Tukiendelea ni kwamba uchunguzi wa kifo cha Rex Masai wakati wa maandamano ya kupinga mswada wa fedha wa mwaka 2024 ulichukua mwelekeo mpya Jumatatu wakati mtaalamu wa uchunguzi wa risasi aliposema risasi iliyopelekwa kwa uchunguzi haikuwa ya bastola zilizowasilishwa kwa uchunguzi.
Senior Superintendent wa polisi Alex Mwandawiro alimfahamisha hakimu Geoffrey Onsarigo kwamba risasi hiyo ilitoka kwenye bunduki nyingine na kuibua ukinzani kwamba risasi hazikutumika wakati wa maandamano ya Gen Z.
In your findings, were the findings conclusive or inconclusive?
The findings were inconclusive.
Inconclusive. Pending what and what?
Because the firearms that were brought are of a different caliber from the exhibit bullet.
Yes. Okay. How certain are you with your findings as an expert, ballistic expert?
You see again, because of the difference in caliber, the fourth one was not supplied.
The fourth one was not supplied. So you were supplied with three, the fourth one was not supplied.
Yes, sir. Yes, sir.
And the fourth one is the one that you said it is Seska F7226.
Yes, sir.